Dozen Selection.
Barnaba yuko live kwenye Empire kama jinsi ambavyo tulipromise toka mwanzo wakati Empire inaanza. And Barnaba, karibu sana kwanza tena kwenye Empire. And hongera sana, hongera sana, hongera sana.
One more time. Ase, nashukuru sana, nashukuru sana. Mungu ni mwema, nashukuru sana sana kiukweli.
Yeah.
Mno. Ndio.
Hatimaye album imekamilika.
Kiukweli sio mchezo.
Yeah, nimeisikiliza album yote.
Nashukuru sana.
Production wise dope. Yani mastering, collabos, yani kila kitu kiko poa sana.
Nashukuru sana. For sure. For sure. Ndio.
Huu ni utaratibu ambao hatujazoea sana kutoka kwa Barnaba.
Ni kweli. Nadhani pia katika vitu vile ambavyo nimebadilisha pia kwenye system ya album yangu kwa sasa, pia nilibadilisha distributions. Kama unavyojua mimi pia shout out to Maji MX Carter popote alipo na team zima Slide Vision. Watu ambao nimepiga nao kazi kwa muda mrefu kwenye kuhustle kuitafuta tobo to close the border.
Yeah.
So far so good, mambo ni mazuri, lakini kama unavyojua mtoto lazima amachue na aendelee na safari.
Kweli, kweli.
Kwa shout out to you Maji Carter popote ulipo mlingwa.
Yeah.
Lakini kwa sasa nimepata distribution mpya ambayo ni Ziki Media, na so far sio mbaya, wamewekeza mzigo na mzigo katika vitu ambavyo niliviomba ndani wavizingatia, kwa sababu mimi napenda mziki.
Yeah.
Niliwaambia katika vitu ambavyo navipenda, hata mambo mengine kama tutakuja tutabishana, lakini nadhani kwenye product yenyewe naomba mnizingatie, msikilize ninachokitaka. So na wao walielewa. Investment ya production ilikuwa ni kubwa sana. Na wana producers ni wengi, sound engineers ni wengi, tumefanya kwenye umahiri, watu wachache wamekuja wamepiga kwenye hip hop, ndio ambavyo hujavitarajia, watu wa hip hop wamepiga kwenye cha. Kwa hiyo kupata ile hali nzuri tu, mixing zimezingatiwa, lakini pia production imechukua muda mrefu kwenye kuhakikisha inakuwa vile ambavyo tunategemea.
Yeah, so far production ilichukua muda gani?
Mwaka mmoja na miezi minne. Mwaka mmoja na miezi minne. Kuna nyimbo, mfano kama nyimbo moja kwanza kachukua miezi miwili mitatu. Kuna nyimbo zingine zimechukua mwezi mmoja, kuna nyingine zimechukua wiki tatu kwenye kuzirekebisha. Na kama unavyojua mimi kwenye production nasimama kama artist, lakini pia at the same time kama sound engineer.
Yeah.
Kwa mwenyewe huwa kuruhusu vitu viende mpaka viwe sawa, ni kuambia bwana hii sawa, ni bounce, basi uje tumebishana sana.
Yeah. Yeah.
Lakini so far so good, pia nilikuwa na timu ya watu wako nyuma. Production ilishirikisha watu wengi sana. Timu yangu kutoka Item Sound, watu ambao nimefanya nao muziki kwa muda mrefu kutoka THT pia, watu kama kina Ezekiel, kina Joshua, kina David Piano, shout out to Becca, Wanda. Kwa hiyo kuna watu wengi sana wameshiriki ndani, Stukizi, Aba, Kadri Touch, Eliza. Kuna watu wengi na nimetoa room kubwa kwa watu ambao sijai kufanya nao kazi, kuwapa wao waniongoze kwenye mawazo kuliko mimi ambavyo nimezoea.
Yeah, nice. So mastering ilifanyika hapa hapa nchini ama ilikuwa ni nje ya nchi?
Mastering imefanyika hapa nchini baadhi ya nyimbo, lakini nyimbo zingine zimefanyika South Africa na zingine zimefanyika London kwa mtu mmoja aitwa Martin Nicholas.
Yeah.
Ndio amefanya, nadhani unamkumbuka mzungu mmoja alikuwa THT.
Yeah. Yeah.
Sasa hivi amekuwa ni sound engineer wa MTN. Lakini pia shout out to my brother Cheese and Brain. Team zima wanene pia, shout out to Maji Liza. Na watu wengine wengi ambao participate hawana room kubwa huku nje kama watu wanavyojua. Kuna kina Jones, kuna kina Mr. Simon wameparticipate kama hii One More Time nasikia. Production zima ni Mr. Simon, mixing ni Chizang na Wanene. Kwa kuna tumetoa space kwa watu ambao hawajawahi kufanya kazi na Barnaba, na mimi nimeacha zile za kwamba nitakaa front sasa kila kitu nifanye, nimewapa watu watoe mawazo. Nimechukua mpaka mawazo watu kama kina Mula, kina Zid, lakini kupata tu kile kitu kipya na mambo yamekuwa mazuri kiukweli.
How do you feel ulivyotoa nafasi kwa watu wengine kukupa mawazo bila kusema kwenye mawazo yako mwenyewe? Yaani ni kitu gani cha ziada ambacho unakipata?
Ukisikiza hayo utagundua kuna utofauti mkubwa wa Barnaba ambaye amezoeleka na Barnaba huyu ambaye unamsikia kwa sasa, kuanzia track namba 1 mpaka track namba 18 mpaka kuja kwenye bonus track, utagundua tu tofauti. Na kuna najisikia faraja kwa sababu kumruhusu mtu kama Marioo kumwambia sikiza, mimi nahitaji kufanya collab na wewe mdogo wangu, lakini nahitaji kuingia kwenye room yako, sio ingia kwenye room yangu. Kwa hata ukisikiza Marry Me utapata majibu. Mimi kumwambia mtu kama Nasibu bwana, mimi nataka wewe kuingia kwenye room yako. Kumwambia mtu kama Rayvanny nataka kuingia kwenye room yako. Kumwambia mtu kama Platform, kumwambia mtu kama Dayo, mtu kama Road Music. Kwa hiyo kuna fahari kubwa kwa sababu mimi I've been game for so long, lakini kiukweli
18 years.
kizazi cha Road Music sio kizazi cha Mopao.
Kweli.
Kinachobaki kwamba ni mwalimu, tunakujua wewe ni fundi Mopao, lakini kwenye numbers vijana wanachukua kimvuli chao. Kwa hiyo mimi nimekubali. Nadhani hili somo pia liende kwa legends wengi ambao wako nje. Tukubali kusikiliza. Siri moja kukompetita kwenye kizazi cha sasa, lazima uwape room kubwa kutoa mawazo yao. Ndivyo tunaendelea kubaki kwenye mainstream, lakini pia kuendelea kuparticipate na kuwa sawa nao. Yeah.
Yeah.
Mopao amechapa hii.
Ah, umechapa sana. Walikuwa wananisemesha kwenye gari wakati tunaenda Iringa, naambia sitaki kuongea na mtu namsikiliza Barnaba. Unajua zile.
Alafu ukageuka album kali.
Ndio. Ndio.
Nikamwambia hapa mkali.
Na Lucius akisemaga maneno yake arudi mara mbili.
Hiyo ni kitu.
Kwa hiyo unanipa ni news kwangu.
Hiyo ni kitu hiyo.
Ni kweli.
Ulizingatia nini watu ambao umewashirikisha mle ndani?
Unajua mimi kitu ambacho nazingatia kama ulivyosikia, I've been in the game for so long, 18 years, lakini pia ukiniambia nikwambie vitu vitatu najivunia sio kuimba vizuri. Ni vile ambavyo nimekuwa na mahusiano na mtu mmoja mmoja, aidha taasisi au mtu binafsi au watu wanaonizunguka. Kwa hiyo nilichozingatia ni nidhamu yangu kutokumdescribe mtu yote kwenye album, cha kwanza. Kuhakikisha napata A-list kwenye ngo zote, legends, new generations, middle. Kwa hiyo nimejaribu ku balance kweli kweli. Yuko JD, yuko Khadija Kopa, yuko Jux, yuko Marioo, yuko Lord Music, yuko Platform, yuko Kusah, yuko Jay Melody, yuko Diamondplatinumz, yuko Khaligraph, yuko Barnaba, yuko Alikiba. Na kwa yote ambaye nimemsahau haimaanishi kama nimedharau uwepo wake. Na hata watu ambao nilio approach wa kufanya, naheshimu strategic na wasijachukia, kwa sababu naamini pia naheshimu mtu ukimpelekea kitu mtu kuna mawili afanye kwenye muda unaohitaji au afanye kwenye muda ambao anahitaji yeye. Na ukimkosa pia hutaki kuchukia, kwa sababu pia tunafahamu ubiza wa watu ulivyo na muziki ulivyokuwa na headache vile. Kwa hiyo nimezingatia numbers za watu walizokuwa wanahitajika washiriki. Nimezingatia nani anaweza akamatch na mimi tukaenda haraka, lakini nimeona nani anaweza kakaa tukamatch na tukafanya kazi pamoja. Lakini pia uharaka wa mtu, commitment za watu pia nimeheshimu hilo na nimezingatia. Kuna mtu anaweza kumfuata pia kwamba bwana Mungu, kwa sasa sihitaji kufanya, labda nimefanya kazi kwa muda mrefu. Au bwana mimi naomba tufanye, lakini kuna hichi na hichi itabidi unisubiri na mimi siwezi kusubiri. Kwa nimezingatia vitu vingi sana, lakini sana sana ni mahusiano yangu kwa mtu mmoja mmoja na kila mtu ambaye ameparticipate humo ndani.
Trust me, mimi ningekuwa artist alafu nilikataa kufanya collab, sina sababu za msingi, sasa hivi najuta.